Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Leo Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Kaskazini tulikuwa na kikao ama mkutano na wadau wa sekta ya mawasiliano kwenye ukanda wetu, kwa maana ya kwamba wadau wa mawasiliano kutoka mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara. Lengo la mkutano wetu kwanza ni kupata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta ya mawasiliano, mafanikio yaliyopo na changamoto mbalimbali ambazo wadau wanaziona zipo kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini pia tulikuwa na lengo la kutambulisha rasmi mkataba wetu wa huduma kwa mteja wa TCRA ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu wa 2019. Ndani ya mkataba wa huduma kwa mteja wa TCRA kuna taarifa mbalimbali ambazo ni muhimu kwa wadau wetu wa mawasiliano kuzifahamu. Tumeeleza kuhusu TCRA ni nani, majukumu yetu ya msingi, kazi zetu ambazo tumepewa kwa mujibu wa sheria, lakini pia haki na wajibu wa watumiaji wa huduma za mawasiliano na wadau wa mawasiliano. Lakini zaidi sana ni ahadi ambazo Mamlaka ya Mawasiliano tumeweka, namna gani tunalenga kuwahudumia wateja wetu ama wadau wetu kwenye sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri ya kujadiliana kuhusiana na namna tunavyoweza kuboresha sekta ya mawasiliano kwenye ukanda wetu, na tunashukuru tumepata mwitikio mzuri, wadau kutoka kwenye mikoa yote na kutoka kwenye sekta zetu mbalimbali ambazo zinahusika na mawasiliano. Tumepata mawazo mazuri ya kuweza kuboresha, na sisi tunaahidi kwamba tutachukua mawazo yao na kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwenye sekta ya mawasiliano kanda ya kaskazini. Mambo ambayo tumeyazungumza kwetu Mamlaka ya Mawasiliano na watoa huduma, kwanza ni kuwaomba kupata nafasi ya kuzifahamu vizuri sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinasimamia sekta ya mawasiliano. Kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano ya kutoa huduma ni jambo moja, lakini kujua kanuni na sheria mbalimbali zinazosimamia uendeshaji wa shughuli husika kwa mujibu wa sheria ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwanza tumesisitiza uelewa wa wadau kuhusu sheria mbalimbali zinazosimamia sekta ya mawasiliano. Lakini pia tumewaeleza lengo letu la kuboresha huduma. Tunalenga kutoa huduma katika viwango kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumepata ithibati ya kimataifa, yaani tuko ISO certified na tunafanya kazi kwa viwango vya hiyo ithibati ya kimataifa. Kwa hiyo tungependa pia wateja wetu waelewe, lakini pia wawe na nafasi ya kupima huduma zetu kama zinakidhi viwango ambavyo tumejiwekea. Kwa hiyo hayo mawili yalikuwa ni mambo makubwa ambayo tumeyagusia kwenye mazungumzo ama majadiliano kwenye mkutano wetu.
Changamoto tunazokutana nazo katika kazi yetu, moja katika yote ni uaminifu kwa wateja wetu. Uaminifu kwa wateja wetu kwa sababu gani nazungumzia hivyo? Unakuta mteja labda kazi amekuletea, na ile kazi katika mazingira alikotoka nayo ile simu ina mazingira ya na yeye kuuziwa katika mazingira yasiyo salama. Nikizungumzia yasiyo salama kwamba amenunua simu ya mkononi ni ya wizi, hajafuata taratibu za uuzianaji wa ile simu, mfano kudai risiti, kudai kukabidhiana kimaandishi. Sasa yeye anapokuja kwako anaitolea maelezo kwamba labda ni ya kwake, mtoto kadondosha au lina tatizo hili na lile. Wakati unaifanyia kazi inapokuwa tayari, wakati wa utumiaji wake kule, akishakamatwa kule, indirect anakuja kwa fundi aliyemtengenezea simu, kwa sababu aliyemuuzia tayari hana mawasiliano naye tena. Kwa hiyo unakuta fundi anapata shida ya kuanza kuwa mtu wa kwanza kwa kusaidia upelelezi, na hatimaye mwisho wa siku unakuta fundi anaacha shughuli zake, anaacha familia yake na kujikuta anaibeba kesi ambayo haimuhusu. Kwa kweli, wito wangu kwa mafundi simu wote popote pale walipo katika mkoa huu wa Arusha ama kanda ya kaskazini, wajitahidi kufanya kazi zetu hizi kwa uaminifu. Sio kazi mbaya, ni kazi nzuri sana, lakini wazifanye kwa uaminifu. Halafu pili, tuna umoja wetu tuliouunda. Huu umoja wajitahidi sana wajiunge na huu umoja, kwa sababu Utawasaidia sana katika matatizo na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika kazi zao.
Changamoto zetu kubwa ni kuwa kuna wakati tunakutana na hizi simu kama hivi ambazo zilizoibiwa mitaani. Mtu anakuja anakwambia ni simu yake au ni mtoto amegusa ameweka password. Wewe unapojaribu kuitengeneza kumbe ni simu ambayo ilitoka mahali ambapo pamefanyika tukio. Mwisho wa siku unakuja ule mhusika anakamatwa kule, anaulizwa labda ulipeleka kwa fundi fulani au ulitengenezea wapi, anamleta ule mhusika labda ni polisi pale ofisini kwako. Kwa hiyo unakuta changamoto ni kama hizo, unakamatwa unawekwa ndani. Lakini unakuta wakati huo tulikuwa tuna taarifa kwamba ile simu imetokea kwenye tukio fulani labda ambalo sio zuri, au imetokea kwenye eneo la uhalifu. Njia ndo kama hivi TCRA wadau walivyotuita hapa, tukaja kujadili na kutoa kero zetu na ni wapi ambapo tunaweza tukasaidiwa na ni wapi na sisi tunaweza tukasaidia. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu wa kikundi chetu cha UMSA wamewakilisha kero za sisi mafundi kwamba kuna moja mbili tatu na tunahitaji tupate msaada pia wa kisheria ili tuweze na sisi kuwa salama katika kazi zetu. Kitu ambacho tunachoomba kwa mamlaka husika, tunaomba pia kwa sababu wenyewe wamezungumza pale wazi kwamba wanatutambua sisi wadau kama mafundi simu, lakini hapo nyuma kidogo mafundi walikuwa tutambui. Kwa hiyo unapokutwa na shida ya tazo la simu labda ya uhalifu imekuja kwako, wanaanza kuuliza una kibali cha kuflash simu, kama huna unaonekana kama vile ni mhalifu na wewe pia kwamba unafanya kazi kinyume cha sheria. Lakini wakati huo TCRA hawana leseni kwa ajili ya mafundi, ila wamesema wako mbioni wanafanya mchakato ili mafundi waweze kupata leseni tuweze kufanya kazi kwa uhuru.
Kwa stori za kijamii ni ndani ya Tanzania Mpya. Update mbalimbali za mastaa wa ndani na nje Bongo Flava ni ndani ya News Box. Events za matukio mbalimbali usikose. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili tuende pamoja. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.